Na masikio wapate kusikia neno lako. Kesho hapa kutakuwa watu wakubwa, kutakuwa wa president, kutakuwa watu watasimamia makampuni kubwa kubwa. Ninaamini Bwana, watakaposikia mafundisho haya itawasaidia. Maandiko inasema wana wangu wanakufa kwa kukosa maarifa. Tunaona vijana wengi ambao wamepotea, wengine hawaeleweki, lakini hawa uliwachagua kwa sababu ulijua utawainua na utafanya mambo makubwa kwao. Ninaamini ya kwamba Bwana, kwa muda huu ambao nitafunza hapa, hawa vijana utawasaidia, utakuwa pamoja nao. Kama ulituinua na tungali vijana, kama ulitufanya tuwe watu wa heshima na tungali vijana, najua utaifanya kwa hawa pia. Kwa uweza wa jina la Yesu Kristo, naharibu kila hewa zote za giza za kufanya vijana hawa wasisikie. Ninaamini utakuwa pamoja nao, utawahudumia kwenye viwango vikubwa. Kuna wale walisikia habari ya jana wakakuja leo mara yao ya kwanza. Acha Bwana pia nao uwahudumie zaidi. Ninaamini utaifanya. Rakata ya baba shedele braidegosh. Sijue kama kuna mtu alikuwa hapa jana, hautachunga mpaka nikwambie uombe, hautachunga mpaka nikwambie ujikaze kwa maombi. Kwa wale ambao walikuwa hapa jana tayari wanajua nini inaendelea. Tulipata maushuhuda, waliniambia kuna wale walijazwa Roho Mtakatifu, waliniambia kuna wale walirudi nyumbani kwao usiku nzima walipokea nguvu. Kuna wengine waliomba usiku nzima. Kuna wale hata waliniandikia kwenye mitandao wakaniambia, nabii, tulifuata mafundisho kwa mbali na tulisikia kuhudumiwa. Yawezekana na uko hapa muda huu, kuna wale wanatufata kwenye Facebook, kuna wale wanatufata YouTube na wako na shuhudia matendo makubwa. Ningetamani wewe ambaye uko hapa na wewe pia ushuhudie. Kuna watu walishuhudia mambo makubwa. Hata nyumbani kule ninaishi, nilisikia mama mmoja ananiambia mwanaye alisikia kujazwa Roho Mtakatifu. Ningetamani na wewe ambaye ni mara yako ya kwanza fika, acha na wewe Bwana akuhudumie. Pandisha sauti yako sasa, ambia Mungu niko hapa. Usiangalie jirani yako ambaye ataomba, usiangalie jirani yako ambaye aelewe nini naendelea. Ningetamani ya kwamba uombe. Naona wengine wanapiga magoti, naona wengine wanaelewa nini naendelea. Nilijiandaa kwa ajili yako usiku wa jana mpaka sikulala. Niliambia Mungu nataka usaidie watu Kenya wapate kukuelewa, wapate kukujua. Kuna watu watapokea nguvu za Roho leo, kuna watu watapokea nguvu ndani ya mikono, nguvu ya kufukuza mapepo, nguvu ya kuombea wagonjwa na wanapokea uponyaji. Hata kama wale ambao wako hapa wataomba, najua wale wanatufata Facebook muda huu wako naomba. Sitaangalia wewe ambaye utaomba, sitaangalia wewe ambaye ujue nini ulikiyafanya hapa. Hatuko kuvitu ya kitoto mahali hapa, tuko kuvitu ya watu wenye maturity kubwa. Sijua kama kuna kijana hapa mwenye maturity kubwa. Ninatamani pandisha sauti yako zaidi ya jirani yako na uanze kumwambia Mungu nataka unihudumie. Anza kumwambia Bwana nataka unihudumie. Anza kumwambia Bwana nataka unihudumie. Anza kumwambia Bwana nataka unihudumie. Kuna watu walisikia historia ya kwamba kuna Mungu anaponya. Ukikuwa serious leo utaona watu watapokea uponyaji, utaona watu wataguswa, utaona watu Bwana atawahudumia. Rakata ya baba sheketele braidegosh rakombra kantalia mande. Sijue kama kuna watu wameshaongea lugha hapa. Ningetamani nisikie watu wanaongea lugha ya mbinguni. Rababa sheketele braidegosh. Haijalishi wewe ni mwimbaji, haijalishi wewe ni mpiga mziki, haijalishi wewe ni uko nyuma ya kamera. Ningetamani watu wote muda saa kama na huu, Tuingie katika uroho, tumwambie Bwana tuhudumie. Nilizania niko na watu ambao wanaelewa nini naendelea. Rakontele mandele braidegos rabasheketele braidega, na kuhakikishia na ibada inaweza isha hivi. Iliyo ya maana kwangu nione watu wanaomba, nione watu wanahudumiwa. Usiangalie jirani yako ambaye hajaelewa, usiangalie jirani yako ambaye ajue nini naendelea. Hata mtu mmoja akihudumiwa kwangu inatosha. Hata mtu mmoja akielewa kwangu inatosha. Hata mtu mmoja akishuhudia kwangu inatosha. Haijalishi tuwe wengi ndani ya ibada, hata wawili watatu wakikusanyika kwa nia moja, Bwana yuko katikati yao. Sijui naongea na nani jioni ya leo, lakini nahisi ya kwamba Bwana anataka ahudumie wanawake. Rakata ya baba sheketele brailegos. Hata wewe ambao unatufuata muda huu, ningetamani Bwana akuhudumie, ningetamani Bwana akuhudumie. Uko Burundi unatusikia, ningetamani Bwana akuhudumie. Uko Kongo unatusikia, ningetamani Bwana akuhudumie. Uko sijue Tanzania unatusikia, ningetamani Bwana akuhudumie. Uko Marekani muda huu unatusikia, ningetamani Bwana akuhudumie. Pengine watu wako hapa hawajaelewa, ila nahisi watu wanatufuata muda huu online, pengine wao wataelewa. Sitakuangalia wewe ambaye uko naomba, sitakuangalia wewe ambaye ujue nini ulikuja kufanya. Sikuja fanya mzaa Kenya, nilikuja kutambulisha Yesu, na ningetamani vijana waelewe. Wewe ambao ulikuwa hapa jana, najua unaelewa. Ninaona wengine wanapiga magoti. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Naona wengine wanaanza kuomba. Sijue kama kuna mtu anasikia kitu niko nasikia. Usitamani sana wa kuombee, tamani pia ujiombee, tamani pia ujiombee. Rabasheketele brairegosha wako naongeza piano kibodi na wako naomba. Bwana hudumia watu wako, Bwana hudumia hao vijana. Kati ya hawa kuna wanabii wa mataifa, kati ya hawa kuna wachungaji wakubwa, kati ya hawa kuna waskofu wakubwa, kati ya hawa kuna wabishopu wakubwa, kati ya hawa kuna watu wakubwa. Acha Bwana waelewe ili upate kuwahudumia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Sheketele brairegosh. Arabababa shiamandele brairegosh shekataya baba baba. Holy Ghost, Holy Ghost. Sheketele brairegosh shakataya. Rakombre shetele brairega. Rakataya mama shekete. Rakumbre dego shaya. Rababa shedele brairego. Rakombra katalia mande. Rikombra kataia. Elia brakia basete. Shakataya baba. Rababo shekete. Rakombra belegosha. Rabo shakata. Riamante lemanda. Rababo sheketete. Rikombra katalia. Rababa shekete le brairegosha. Elia mante le mande. Rakumbra katalia mante. Riabo shekete. Rakombra katalia ma. Elia mante le mande. Rakumbra katalia manta. Liaba shekete yabasete. Rakombre dego sheketa. Riabo shayaba. Rikombra katalia mande. Maandiko nasema naongea kwa lugha, Bwana anamsikiliza. Watu wa ulimwengu hawasikie, lakini Bwana anasikia. Kuna magonjwa itakimbia sahihi, kuna mapepo itakimbia sahihi, kuna umaskini itakimbia sahihi. Nani alikuambia ujana wako haitafanyikiwa? Nani alikuambia familia yako haitafanyikiwa? Kuna watu watatoka hapa na uwezo wa pengine nyumbani kwenu kuna roho ya umaskini, lakini utakaporudi nyumbani utarudi na roho ya utajiri, utaiweka ndani ya nyumba yenu. Sijua kama kuna kijana naamini kama Bwana anaweza kumpitia ili abadilishe historia ya familia yake. Ninahisi ya kwamba kuna neema iko hapa. Ninaongea kama nabii, kuna neema iko hapa, kuna neema iko hapa, kuna neema iko hapa, kuna neema iko hapa, kuna neema iko.
Hapa hata mmoja akihudumiwa kwangu inatosha, hata mmoja akihudumiwa kwangu inatosha. Na kushukuru Bwana, nasikia mbingu iko wazi, nasikia mbingu iko wazi, nasikia mbingu iko wazi. Rabashekete rakombra katalia rakubra kataya shayaba hea rakayababa sedele braidegos rakumbredegos shakataya imata yamate riabo shekete rakataya bababo sheketa. Nasikia masikio yangu inafunguka, nasikia macho yangu inafunguka. Kuna watu watatabiriwa leo, kuna watu wa yakataya rabo shekete. Naongea kama nabii, naongea kama nabii, naongea kama nabii. Kuna neema isiyokuwa ya kawaida ambayo inakuja kwako. Hata huyo mama shemasi kule nyuma, naona neema kubwa juu yako. Bwana ananiambia mwaka huu ni mwaka wako, mwaka huu ni mwaka wako. Utaona mambo makubwa, utaishi mambo makubwa. Kuna vijana mahali hapa Bwana atawainua. Naona wengine wataenda Ulaya, naona wengine wataenda Marekani, naona wengine watakuwa watu wakubwa. Rakata ya baba baba, ninaona kuna uwezo na shuka hapa. Riabo
Shaya baba Riamande lebrairego shekete rakata ya baba baba Rakata ya baba baba, rakata ya baba baba, rebo shekete, rikombrandego sheka, rakatalia mante, riabo shakatalia mante yaba, rikombra katalia monde, rakumbra katalia, elia mante liabashete, rababo sheketele, rikombra katalia mante.
Kuna watu naona Bwana atawainua hapa. Kuna watu hawatafanya university Kenya, kuna watu wataenda fanya university Marekani, kuna watu watafanya university Europa, kuna watu Bwana atawainua, kuna watu wanatainua. Eabashekete rababababababa. Hata watu wako nyuma yangu naona Bwana anaenda kuwainua. Hata wale wako madhabahuni naona Bwana anaenda kuwainua. Kuna watu katikati yenu naona Bwana atawapeleka kwenye viwango vikubwa. Watatumika kwenye maredio kubwa za taifa, watatumika kwenye matv kubwa za taifa. Ninaona Bwana anaenda kuinua watu hapa, ninaona Bwana anaenda kuinua watu hapa. Erababo sheketetete. Hata wale wanatufuata muda huu mitandaoni, naona kuna wale neema ya Bwana inashuka kwao, naona kuna wale mafuta ya Bwana inashuka kwao, naona kuna wale mautukufu wa Bwana inashuka kwao. Kumbe inaweza kuwa vijana tu, lakini Bwana ananiambia haiko vijana tu. Kuna neema inashuka kwa wamama, kuna neema inashuka kwa wababa, kuna neema inashuka kwa watu wote. Kuna neema isiyokuwa kawaida inatembelea watu, inawashukia watu. Pokea neema hii, pokea neema hii, pokea neema hii. Naona watu wengine wanalia, naona wengine wanaelewa. Kuna vijana wanaelewa, kuna vijana wanaelewa, kuna vijana wanaelewa. Usiogope, jiachie tu, Bwana akuhudumie. Usiseme Bwana wenzangu watanisikia haya nikiona nimeanguka, nikiona nimeshikwa. Bwana ananiambia usisikie haya. Ukinisikia mimi Mungu wako na mimi nikusikia haya. Usisikie haya, usiseme hapana, Bwana watanicheka nalia. Kumbe machozi unayotoka ni Bwana iko nataka kuinue, ni Bwana iko nataka kupeleke kwenye viwango vikubwa. Nilijiandaa kwa ajili yako. Sikiliza kanisa hili, nilijiandaa kwa ajili yako, nilijiandaa kwa ajili yako. Kuna neema imeshuka, kuna neema inashuka, kuna neema inashuka, kuna neema inashuka, kuna neema, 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 kuna neema ambayo inashuka.
Erababa shekata ya mandele brairegos.
Aba, sheaba, sheaba. Yamande, ama. Mumaombi, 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 mumaombi. Tutaomba mpaka mbingu iseme. Mumaombi, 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 mumaombi. Tutaomba mpaka mbingu iseme. Rakata ya baba baba baba. Mumilima, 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 mumilima. Tutapanda mpaka mbingu iseme. Mumaombi, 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 mumaombi. Tutaomba mpaka mbingu iseme. Mumaombi, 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 mumaombi. Tutaomba mpaka mbingu iseme. Mumilima, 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 mumilima. Tutapanda mpaka mbingu iseme. Rababo shakataya bababa. Rakombre de go shekete. Riamande le brairegos. Rakataya manta ya babo shete. Rababo shekataya baba baba baba. Hii, kuna mtu anasikia kitu niko nasikia hapa. Kuna mtu anasikia kitu niko nasikia hapa. Kuna jambo kubwa iko nafanyika leo. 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 Ya baba shekete rekombre rego shakata riamante le brairego shea baba shedele brairego rakombre rego shakataya rababa baba oshiamande le brairego. Wana praise mumaombi, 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 tutaomba mpaka mbingu iseme. Mumaombi, mumaombi, mumaombi. Reabashete, mumilima, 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 tutapanda mpaka mbingu iseme. Reababashete, mumilima, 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 tutapanda mpaka mbingu iseme, mpaka mbingu iseme, mpaka mbingu iseme kwa ajili ya shule yako, mpaka mbingu iseme kwa ajili ya masomo yako, mpaka mbingu iseme kwa ajili ya university yako, mpaka mbingu iseme kwa ajili ya ujana wako, mpaka mbingu iseme kwa ajili ya wazazi wako, mpaka mbingu iseme kwa ajili ya baba yako, mpaka mbingu iseme kwa ajili ya mama yako, mpaka mbingu iseme. Itasema leo, mbingu itasema na itafanya kazi kwa ajili yako. Riabashe amande le braire goshe kataya. Riababa shekataya mande le braire goshe. Riababo shekataya baba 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 baba. Yama ya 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 ya. Ya ya ya. Ya ya ya. Yeah, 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 yeah. Ooh. Yeah, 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 yeah. Ooh. Yeah, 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 yeah. Ooh. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Nasabia moja mpaka tatu, nitakapofika kuya tatu utakuwa unashangilia Yesu. Nasabia moja, mbili, tatu. Pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu.
Sijui kama kuna kijana anaweza shangilia hapo. Sijui kama kuna kijana anaweza shangilia Yesu. Sijui kama kuna mtu anaweza piga makofi zaidi ya jirani yake. Piga makofi na vigelegele. Vigelegele vijana, vijana kwa Yesu. Uko napiga makofi na Bwana iko naleta heshima. Uko napiga makofi na Bwana iko narejesha heshima. Shangilia Bwana, shangilia Yesu.
Wow. Asante sana. Unaweza chukua nafasi yako. Kuna mtu anaweza sema amen? Kuna mtu anaweza sema amen? Sema amena zaidi ya jirani yako. Haleluya. Haleluya. Nitahitaji vijana watatu wenye nguvu wakuje huku mbele. Nataka nifunze na mifano. Vijana watatu wenye nguvu. Ningetamani wenye iko nyuma ya kamera tusaidie, ili hata wale ambao wanatufuata muda huu kwenye mitandao. Kanisa langu sasa hivi Burundi wako wanatufuata online, tuwashangilie kwa makofi. Burundi tunawapenda, Kongo tunawapenda, Uganda tunawapenda. Mungu awabariki. Sijui wenye iko nyuma ya kamera kama hapo sawa. Hapo safi? Hapo safi? Sawa. Kama watu wote wanatufuata ni sawa. Wangapi walikuwa jana? Nasema wangapi walikuwa jana? Sawa. Wangapi leo ni mara yao ya kwanza? Tuwashangilie wale ambao ni mara yao ya kwanza. Mungu awabariki. Karibu. Yes. Haleluya. Haleluya. Tuanze mafundisho, si ndio? Ambia jirani yako leo nabii ataongea kama nabii. Haleluya. Mwambie leo nabii atatufunulia vitu vikubwa, kwa sababu sisi vijana tuko watu wakubwa. Haleluya. Sitawafundisha mambo ya watoto, hapana, si ndio? Mko watu wakubwa na wasamini sana na wakubali sana. Bwana Yesu asifiwe. Si jana tulisema tusijidharau? Yaani kati ya watu ambao nawathamini mimi nawathamini, hata kwa wageni nawathamini sana. Haleluya. Nawathamini kwenye viwango vikubwa. Ndio kwa maana niliandaa hata somo ya watu wazima kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hii somo hata wazee wanaweza ikutamani, wamama wanaweza kuitamani, lakini jana Mungu akaniambia patia hayo vijana, na mimi nakuja kukupatia hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu muda huu hata watu ambao wanatufuata online, kuna wababa, kuna wamama, kuna watu wengi, na ninaamini ya kwamba hii somo itawabariki kwenye viwango vikubwa. Kama kuna mtu anaamini sema amen. Andika kitabu ya Luka 19 na mstari wake wa kwanza. Luka 19 na mstari wake wa kwanza, kisha tutasoma Marko 7. Tusome katika jina la Yesu. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Tusomee sasa Marko 5:25. Marko 5:25, maandiko yanasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12. Yes. Amen. Amen. Tuko pamoja? Tuanze sasa kazi, si ndio? Kama tuko pamoja, shangilia Jehova.
Jana tulijifunza vitu vingi sana aina ya vijana, si ndio? Tukasema kuna aina tatu ya vijana. Niliona kuna watu walielewa somo. Tukasema kuna vijana wa dunia, vijana wa Kristo na wasioeleweka, si ndio? Na tulipana mfano wa kila kijana na tukasema ya kwamba kijana ambaye hastahili kudharaulika ni ule kijana Mkristo, ule inabidi kumheshimu sana. Kusema wewe na mimi tuko vijana wa Kristo, inabidi kia ufunuo. Sema amen. Sema amen. Si hapa kuna wahubiri watarajiwa? Ufunuo. Jinsi unaweza soma maandiko na upate ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuna wapasta wengi, wazee wengi wanatuhubiri, lakini ni kama mahistoria tu, si mnajua ile. Lakini weki sisi vijana, kama Mungu alisema tutaona maono ama tutapata maono, maono yetu ni maono ya ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusema kwamba tutafunuliwa vitu ambavyo itakuwa vitu itasaidia watu wengi. Kama kuna mtu anaamini aseme amen. Ningetamani wale ambao wako nyuma wajogelee tu mbele, twende naonana, itakuwa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa leo nitakufunza jinsi unaweza soma Biblia na jinsi unaweza kuelewa Biblia, si ndio? Kuna vijana ambao wanasoma Biblia kisha wanalala, si ndio? Si hajawahi kukufikia? Unasoma Biblia lakini unasikia usingizi, si ndio? Wala unasoma Biblia lakini hauelewe nini unaisoma, si ndio? Lakini leo nitakupatia siri kubwa itakufanya usome Biblia na upate kuelewa na kupata ufunuo kubwa ambao itasaidia watu wengi. Kama kuna wa keyboard anisaidie. Sijue kama watu ambao wako kule tunaona hapa. Inaonekana? Pandisha juu kidogo, inaonekana? Sawa. Tuseme soma. Sema soma. Soma kutafakari. Si hiyo inaeleweka? Hiyo Kiswahili inaeleweka? Kutafakari. Sema kufanya kazi. Sema kufanya kazi. Hii ni aina tatu. Kwa wale wanaandika, hii ni aina tatu ambayo unaweza kuipitia ili upate kuelewa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaanza na mtu wa kwanza. Nyinyi mshushe, msichoke. Jogea mbele. Sema soma. Sema soma. Unajua, unaweza soma Biblia kama kijana. Unaweza soma Biblia ya Kifaransa, unaweza soma Biblia ya Kiswahili, unaweza soma Biblia ya Kiingereza na utaelewa kitu. Nikusema aina ya kwanza ya kusoma ni kuangalia. Si unaangalia maandiko, unasoma. Unaweza kusoma Biblia na usielewe. Ndio kwa maana tuna wahubiri wengi kaka, tuna wachungaji wengi ambao wanajiita wachungaji, ila wao wanasoma tu Biblia na wanapohubiri watu hawataelewa. Nikusema nikikuja hapa tusome tu Biblia na turudi nyumbani, hakuna kitu utaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu tuko vijana wenye maono, inatubidi tuelewe ya kwamba zaidi ya kusoma Biblia kuna kitu inabidi tufanye ili tupate kupokea ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu yuko ananielewa aseme amen. Haleluya. Hii ni aina ya kwanza ya kujua Biblia. Unanielewa ndugu yangu? Unaweza kusoma, unasikia historia ya Yesu, unasikia historia ya Luka na hutaelewa ilikuwa na maanisha nini. Lakini leo nitakupatia siri itakufanya uelewe Biblia ili kesho utakaposimama kuhubiri uwe mtu mkubwa na watu wapate kukuthamini. Kuna mtu anaweza sema amen? Haleluya. Rudi. Sema sasa kutafakari. Hii ni aina ya pili. Tunaposoma Biblia inabidi tunapomaliza kusoma tutafakari nini tulisoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pale unapotafakari kitu ulisoma, tayari unaanza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu ambaye ameshatafakari, ndugu yangu, maandiko, ndapana mfano ya kwanza Luka 19. Sema Luka 19. Ni habari ya Zakayo. Sema Zakayo. Maandiko yanasema ya kwamba Zakayo alipanda kumti, si ndio? Kumti. Alipopanda kumti, kwa sababu alikuwa mfupi, maandiko yanasema Yesu akashimama akamwambia Zakayo, nataka leo nifanye nini? Nikule nyumbani kwako. Kuna wahubiri wanawahubiri vile. Kisha wanawaambia Yesu akienda kwa Zakayo akafanya nini? Akakula, si ndio? Alipomaliza Yesu akaenda. Ile haiko kuhubiri, ile ni kupana historia. Na leo tuna wahubiri wengi sana ambao hawahubiri habari njema, wanapana historia. Kwa vijana ambao walisoma masomo, kuna watu wanasoma hapa, kuna wa vijana ambao walifanya university, ukiwapatia historia kama na yale hawatakuelewa, watasema ya kwamba huyu jamaa ana akili. Lakini unapotafakari vitu ambavyo unavihubiri, jua kwamba utapokea ufunuo, na utakapoipatia watu, watu wataelewa na kila mtu alikuwa anataka Yesu afanye nini? Ashimame. Lakini maandiko yanasema Yesu akasimama pale wakati aliona Zakayo. Nini ilifanya Yesu ashimame? Kitu ambacho ilifanya Yesu asimame na kuambia Zakayo, leo nitakula nyumbani kwako, ni pale ambapo Zakayo alienda peke yake kwa mti, akaacha watu wote, Yesu akasimama. Acha nikuambie, Yesu atasimama akubariki pale ambapo utakuwa na watu wote. Yesu atasimama akubariki pale ambapo utajifunza kumtafuta peke yako. Niko nasaidia vijana waseme amen. Niko nasaidia vijana waseme amen. Ukiwa na uzoefu wa kutafuta Yesu peke yako, jua ya kwamba Yesu atasimama na atakubariki. Lakini ukitafuta Yesu na watu wengine, jua ya kwamba Yesu hatasimama. Kwa maana maandiko yanasema, mtu wa Mungu, Yesu alipokuwa anapita, watu wengi walikuwa wanamfuata, lakini Yesu hakusimama. Yesu alisimama pale ambapo aliona Zakayo iko peke yake kwenye mti. Nilitaka niambie kijana umoja, kama ulikuja hapa kwa sababu ya mtu, jua ya kwamba hautapokea baraka yako. Lakini kama ulikuja peke yako ili ukutanane na Yesu, ukizoeana na watu sana, jua maisha yako haitakuwa mkubwa. Lakini ukijifunza uzoefu ya kuwa peke yako na Yesu, jua ya kwamba ujana wako utakuwa mkubwa sana. Tulipojifunza kuwa peke yetu na Yesu, leo tunaheshimika duniani kote, na wewe utaheshimika pale ambapo utajifunza kuwa na Yesu peke yako. Kuna kijana anaweza sema amen hapo? Sijui kama niko nafunza watu wazima waseme amen. Sikiliza ndugu yangu, kama unataka uwe mwinjilisti mkubwa, kama unataka uwe mwanapresi mkubwa, kama unataka uwe nabii mkubwa, jizoeze kuwa peke yako na Yesu, itakuinua. Kuna kijana iko hapa, acha zoeana zoeana na vijana wengine, jikaze kuwa peke yako na Yesu. Kama kuna mtu anaamini aseme amen. Kama kuna mtu aseme amen. Sema uzoefu wa binafsi. Jifunze sana dada yangu kuwa peke yako. Ukijifunza kuwa sana na watu, watu watakuvunja moyo, watu watakufunza vitu havina thamani. Lakini ukijifunza kuwa peke yako na Yesu, pale ambapo utakuwa na Yesu ndani ya siri, atakufunulia vitu ambavyo atavificha. Maandiko nasema kuna vitu nitavificha watoto, nitavifunulia watu wazima. Ni kusema kwamba unapokuwa kijana ambaye utajifunza kuwa na Yesu peke yako, kuna vitu Yesu atakufunulia ambavyo pengine hawezi funulia wazazi wako. Kuna kijana anaweza sema amen hapo? Kuna kijana anaweza sema amen hapo?
Lakini unapokuja ndani ya ibada,
Kuna wengine wanakuja ndani ya ibada kwa sababu wengine waliwaita. Kuna wengine wanakuja ndani ya ibada wanasema mimi sitaomba kwa sababu wa karibu yangu haiko naomba.
Kuna wengine wanasema mimi sitaimba kwa sababu wa pembeni yangu haiko naimba. Juu ya kwamba ungali mtoto mdogo haujakomala. Lakini mtoto ambaye, kijana ambaye ameshakomaa, unapokuja ndani ya presence ya Mungu, usiangalie jirani yako, usiangalie mhubiri, usiangalie waongozaji wa ibada, angalia Yesu Kristo, na ni pale Yesu atakubariki. Kuna mtu anaweza sema amen hapo? Ni pale Yesu atakubariki.
Ndio kwa maana jana nikaona niko naombea watu, kuna wengine walikuwa naangalia angalia. Wale walijifunza maisha ya kuwa sana na watu. Lakini wale ambao walikuwa naombewa na wanaangalia Yesu, Yesu alikuwa anawahudumia. Kuna mtu anaweza sema amen hapa? Kuna mtu anaweza sema amen hapa?
Nikusema sasa ndugu yangu, maandiko yanasema katika Luka, watu wote walikuwa wanamfuata Yesu,
si ndio?
Lakini Yesu
hakusimama, si ndio? Yesu hakusimama. Ukisoma moja na kuendelea, Yesu hakusimama.
Maandiko yananiambia ya kwamba Yesu alipoona Zakayo peke yake kwa mti, ni pale Yesu alifanya nini? Akasimama. Ndugu yangu, Bwana hata kupeleka kwenye viwango vikubwa ukijifunza kuwa na watu. Bwana atakupeleka kwenye viwango vikubwa pale utajifunza kuwa peke yako. Ndio kwa maana kila mtu ambaye alikomala kiroho alijifunza kuwa peke yake na Yesu
ndani ya siri. Kuna mtu anaweza sema amen hapo? Naona kama hii mafundisho haiko ya vijana. Si kesho mtakuwa wahubiri wakubwa. Si kesho mtakuwa wahubiri wakubwa. Kesho mtakuwa watu wakubwa. Sema amen.
Maandiko yanasema katika Mathayo, mnapoomba msiwe kama Wafarisayo. Ingia katika chumba chako cha ndani, omba kwa siri. Mimi nionaye kwa siri nitakubariki. Acha nikuambie, mbingu haiwezi funguka pale kuko watu wengi. Mbingu inafunguka pale kuko watu wa siri. Na pale mbingu inafunguka ni pale utakapoenda mbele ya watu, watu watakuogopa, watu watakuheshimu, watasema kuna kijana umoja alitafuta Yesu kwa siri, mbingu ikafunguka kwa siri
na anaanza kuheshimika.
Upako ninayo sikuipata mbele ya watu. Mafuta ninayo sikuipata mbele ya watu. Heshima ninayo ndugu yangu sikuipata mbele ya watu. Upako, heshima ambayo ninayo niliipata kwa siri. Pale ambapo wengine wanalala, mie ninaamuka, mimi naanza ongea na Yesu. Pale ambapo vijana wengine wako na kunywa pombe, mie niko kwa siri, niko naongea na Yesu. Hata ufanyeje, hatutakuwa sawa sawa na wewe
ukijifunza kubaki na watu. Niko nafunza watu neno la Mungu hapa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Jikaze sana kuwa peke yako. Unanielewa? Jikaze sana kuwa peke yako. Na ni kitu ambayo ilifanya Zakayo, Yesu ashimame amwambie Zakayo, leo ndakula ndani ya nyumba yako. Angalia, leo Yesu atakula ndani ya nyumba yenu. Leo Yesu atakula pamoja na we na wazazi wako.
Kwa maana ulitoka nyumbani ukakuja hapa fasi ya siri. Utakapotoka hapa utatoka na Yesu. Utakapofika nyumbani kwenu, kama ni umaskini ilikuwa nasumbua nyumba yenu, umaskini utatoka, kwa maana Yesu Kristo ataingia kwenu. Kama ni kukosa pesa ya shule ndio ulikuwa unakosa nyumbani, leo utarudia na Yesu nyumbani na pesa ya shule utaipata. Ndio kwa maana usijidharau, uko mtu wa thamani, kwa maana ulikuja kutafuta Yesu
ndani ya siri.
Sema amen. Sema amen. Kuanzia leo wazazi wako watakuona wa thamani.
Kuanzia leo shuleni watakuona wa thamani, kwa maana mbingu ya Baba itafunguka ndani ya siri, na itakapofunguka Bwana atakujaza utukufu wake. Na utakapotoka ndani ya siri utakuwa unatembea na manga, watu watakuheshimu. Utaenda Nairobi, watu watakuheshimu. Utaenda Mombasa, watu watakuheshimu. Utafika shuleni, watu watakuheshimu, kwa sababu ulitafuta Yesu katika siri. Na weka mkono wangu wa kuume juu kama nabii na kutabiria ya kwamba utakapotoka hapa uheshimike, kazi yako iheshimike, masomo yako iheshimike, kila kitu yako iheshimike. Watu watano watasema amena kubwa, Bwana ataifanya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Dada, ninaona Mungu anakufanyikisha. Fanya hivi mikono yako. Niko naona kuna vitu fulani fulani uko unauzisha uzisha. Bwana anaenda fanyikisha. Naona Bwana anaenda fanyikisha. Unajua kama ndani yako niko naona kuna roho ya uchungaji. Kwenu nyumbani kuko mchungaji? Mzee, niko nabii. Ona, na wewe utaanza ona kwa siri. Nasema na wewe utaanza ona vitu. Nasema utaanza ona, utaanza ona, hautafichika. Ona, muda mwingine itafika. Mie baba nilikuwa nasoma university, ilifikia muda mwingine, baki tu imani ngani akufiki narudi. Nilikuwa nafanya baba, ndeza sababu jibu university. Sababu niko nabii. Mimi nafunga macho. Mimi nafunga macho. Mimi naona majibu inaanza kuya. Inaanza kuya. Mimi nafungua, mimi naanza andika. Watu wanashangaa. Kuna wakati mwingine nilikuwa niko nakosa pesa, mimi naambia Mungu itakuwaje? Wananiambia hautafanya mtihani kwa sababu hakuna pesa. Unani nilifanya nini ndugu yangu? Nikafika university nikaambia Mungu, kuanzia sasa hivi kwenye hiyo kompyuta wanaangalilia pesa, wakutane nishaweka pesa. Waganga wa kienyeji hawezi kupa pesa, wa Freemason hawezi kupa pesa, lakini Yesu anaweza kupa pesa.
Ninaamini sasa hivi tukiwa kiroho,
pesa inaweza ingia kwa simu yako. Baba, iliingia Kenya, iliingia Tanzania, hapa nayo inaweza kuingia. Kuna mtu anaamini. Naona vitu vyako Bwana anaenda kuvibariki. Wewe utakuwa mtu mkubwa. Una maono ya vitu vikubwa sana. Lakini shida naona ni kuhela pesa. Bwana anaenda kupa pesa. Naona utafanya vitu vikubwa, au utafanya vitu vidogo? Hapana. Niko na kuona uko naingia maeneo, unaenda ni kama mtu uko napeleka vitu maeneo na watu wako na kuchukulia. Unakuwa na kampuni kubwa. Na Bwana ifanye kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
Naona Mungu anaenda kupa heshima kubwa, hata familia. Bwana anaenda leta heshima kubwa, heshima kubwa. Pokea kwa jina la Yesu. Na we Bwana ifanye kwako kwa jina la Yesu. Nasema na we Bwana ifanye kwako kwa jina la Yesu. Siri ni moja.
Usizoeane zoeane na watu. Tafuta Yesu ndani ya siri. Sema siri. Niendelee nisiendelee? Si mambo yanaanza kuwa vizuri. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Hiyo ndio kitu ilifanya Yesu anashimamia Zakayo. Unasikia ile ufunuo? Sema amen. Marko 7 maandiko yanasema, tungali hapa hivi kutafakari. Tuko na tafakari sasa maandiko na tunatoa pale ufunuo. Ukisoma Marko 7 uanzie 1 na kuendelea. Tuseme 1 na kuendelea mpaka mwisho.
Maandiko yananiambia habari
ya jamaa umoja. Sema jamaa. Maandiko yanasema ndugu yangu, Yesu Kristo alikuwa anapita eneo inaitwa Tyre, wakamletea kijana ambaye haiko nasikia na kijana ambaye haiko nasema. Sema amen. Nataka nikusaidie uwe zaidi ya Wafrimason. Nataka nikusaidie uwe zaidi ya waganga. Nataka nikusaidie uwe zaidi ya wanabii watapeli. Nataka nikusaidie uwe zaidi ya wale ambao wanaombea watu vitu vya uongo. Kuna vijana wataombea vilema hapa watatembea.
Nasema kuna vijana wataombea vilema hapa, watatembea. Kama walitembea Tanzania, watatembea hapa nako kwa jina la Yesu. Kuna vijana wataombea vipofu na vipofu wataona. Kwa maana maandiko yanasema, nitamimina roho yangu juu ya vijana wenu, watatabiri, wataombea watu. Muda wa Bwana umefika. Hatutakuwa tu vijana wa shule, tutakuwa vijana wa kuombea na kuhakikishia mama yako hataendaka tena hospitalini, ataugua wote amwombea, atapokea uponyaji. Na kuhakikishia hautapoteza tena pesa hospitalini. Kuna upako itaingia ndani mwako, ile upako ukaa, magonjwa itakapokuja utaiambia magonjwa funga kinywa chako, na magonjwa itakimbia, kwa maana kuna uwepo wa Roho itaingia ndani mwako. Kama kuna mtu anaamini hapa, sema amena, Bwana ifanye. Sema amena, Bwana ifanye. Sema amena, Bwana ifanye. Hata wale wananifuata muda huu online na kutabiria pale ulipo, Bwana akupe upako mkubwa. Pokea kwa jina. Haleluya, haleluya. Muda wa Bwana umefika ndugu yangu. Hatutaogopa wakituletea vilema, hatutaogopa wakituletea vipofu. Watakutana, huyu dada iko tayari, wanaleta kipofu, watacheka tu, atasema hakuna kitu inashindikana kwa Yesu. Kila kitu kwa Yesu ni kitu bure sana. Utaambia kilema
shimama, atashimama na Namanga watakuheshimu.
Yaani Mungu atafanya tu kitu ndogo itatuma watu wa kuheshimu. Nasema kitu ndogo itatuma watu wa kuheshimu. Nasema kitu ndogo itatuma watu watuheshimu. Nasema kitu ndogo itatuma watu watuheshimu. Ninaamini ndugu yangu, hii semina itatuma watu watuheshimu Namanga. Kwa maana kuna vijana Bwana anaenda kuwawekea nguvu. Kuna vijana Bwana anaenda kuwawekea nguvu, na heshima ya vijana itarudia Namanga. Wataanza kuwaheshimu. Na weka mkono wangu wa kuume juu kama nabii. Mimi naongea kama nabii, naongea na ardhi zote za Namanga, naongea na udongo wa Namanga. Muda wa Bwana umefika. Wataheshimu hao vijana, wataheshimu hao vijana. Sikilizeni wazee, muda unafika mtaheshimu vijana. Sikilizeni wamama, muda umefika mtaheshimu vijana. Kwa maana hao vijana wanakuja na maono, maono ambayo itaendelesha Kenya, maono ambayo itaendelesha makanisa, maono ambayo itaendelesha mashule. Pokeeni upako ile, pokeeni upako ile, pokeeni upako ile. Kama mie niliombea wagonjwa wakapona, na wote waombea wagonjwa watapona. Kama mimi niliombea vilema wakatembea, na wote waombea vilema watatembea. Kama mimi niliombea waliofungwa wakafunguliwa, na wote waombea watafunguliwa. Kama kuna mtu anaamini hapa, sema amen. Sema amen. Haleluya.
Ona, Jumapili nitawapatia video zangu za kazi nilifanya Tanzania. Vilema ilitembea. Atutumikie Mungu wa siri wa bongo. Ndugu yangu, Jumapili sindakupa, utaweka utuwekee pale. Muone kisi kijana mwenzenu kupitia Roho Mtakatifu vilema iko natembea.
Baba, sangapi wazee hawataniheshimu? Sangapi hawatakuheshimu? Utakapoombea wagonjwa wanapona, sangapi hawatakuheshimu? Kuna Yesu mweza yote akasema ya kwamba hawatawaheshimu tu kwa kuhubiri, watawaheshimu pia kwa deliverance, watawaheshimu pia kwa kuombea watu. Na leo mimi naweka neema ile kwa vijana. Leo mimi naweka neema ile kwa vijana. Hatutawahubiria tu ndoa, hapana. Hatutawahubiria tu sijue nini. Tutawahubiri mpokee upako, na upako ile mpate kuendelea. Kuna watu wataenda hapa Nairobi kuhubiri. Kuna watu wataalikwa hapa Mombasa kuhubiri. Kuna watu wataalikwa Kongo kuhubiri. Kuna watu wataalikwa Burundi kuhubiri. Muda wa Bwana umefika. Mimi na wewe tutaheshimika. Sema niko kijana wa Yesu. Sema niko kijana wa Yesu. Kama unaamini sema amen.
Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee?
Angalia. Maandiko nasema, unasikia upako iko hapa. Maandiko nasema Yesu akaingia. Tuko pale kwa Marko 7. Akajamaa kana maandiko. Mkashangilia akajamaa. Piga makofi. Ulijuaje kama ni 31? We. Mungu akubariki. Si ndio ile tuliongea maono, pigie makofi. Ndio tulisema maono. Leo na akajamaa. Ase akatoka tena katikati ya mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka ziwa za Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapotenia. Ongeza, ongeza. 32. Wakamletea kiziwi, si ndio? Naye ni mwenye utasi. Wakamsihi amwekee mikono. Ongeza. Akamtenga na mkutano faragani. Si ndio niko nawaambia kuwa ndani ya siri. Akamtoa kwa watu, akampeleka kwa siri. Vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa mwilini. Unasikia Yesu gisa alifanya? Lakini leo nikiifanya utasema niko Freemason. Watu hawana akili. Yesu si tunasoma alitema nini? Alimtia mikono wapi? Tuendelee. Akatazama juu mbinguni, akapiga kite, akamwambia Efata, maana yake funguka. Sema amen nikuambie jambo. Si tuko tungana tafakari. Wazee watapana tu historia. Yesu alipita Tiro. Yes, haleluya. Aseme Yesu, Yesu, si ndio? Si ndio atahubiri. Yesu akamkamata akampeleka. Si ndio atahubiri? Lakini sisi vijana hatutahubiri vile. Sisi vijana tutasoma na tunatafakari. Tunapotafakari pale tutatoa ufunuo. Tutakapopana ufunuo wazee watasema amina.
Tutakapopana ufunuo wa mama watasema amina. Kwa maana tuliwafunulia vitu ambavyo hawakukuwa najua. Ndio kwa maana maandiko nasema vijana wataona maono. Nikisema wataona maono ambayo wazee hawataona. Na maono kubwa ambayo tutaiona ni kutoa ufunuo kwa Biblia
na kuipatia watu. Baba, ni mmoja wa siri yangu. Ni moja ya vitu inatuma watu wananiheshimu. Hata uwe askofu gani. Wewe ndo tumbu wewe sijue. Utapana historia yako, lakini nitakapoleta ufunuo. Nilikuwa namwambia rafiki yangu jana sijahubiri. Ambia ndugu yako watatuelewa sisi vijana. Niendelee nisiendelee? Niko naweka hasira ndani mwako ambayo itakufanya uanze soma Biblia zaidi ya wazee. Haleluya. Unaelewa ndugu yangu? Maandiko yanasema Yesu Kristo akafanya nini? Akakamata kijana, akamupeleka kwa siri, akakamata vidole akaweka masikio na ingine kwa kinywa, akaangalia mbinguni akasema Efata. Aliposema Efata, pale pale mbingu ikafunguka. Efata maana yake mbingu wazi. Ilipofunguka, maandiko yananiambia kwamba pale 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 kijana akaanza sikia na kijana akaanza sema. Yesu akamwambia wende. Alipoenda sasa mbele ya watu, watu wakaona anasema, watu wakaona anafanya nini? Anasikia. Nabii, huko nataka ongea nini? Muda wa Bwana umefika. Bwana atakupa upako kwa siri. Bwana atakupa utukufu kwa siri. Ayayaya. Utakapotoka na kuenda mbele ya watu, watu watakuheshimu kwa sababu kuna vitu ulivipokea. Ndio kwa maana leo mimi na wewe tulikuja hapa kanisani kwenye semina hii. Hii semina ni ya siri. Tuko ndani ya siri hapa. Mbingu ya Baba itatufungulika, itafunguka kwa siri leo.
Ili tutakapotoka kurudi shuleni, wataona unabadilika. Watu wataanza kukuogopa. Watu wataanza kukuheshimu. Kuna mtu atagonja shuleni kwako, hautaogopa kumwombea. Utaambia walimu, leteni mtu. Utaweka mkono na manga yote wataongea. Kuna dada umoja aliombeana shuleni, watu wakafanya nini? Mtu akapona. Na ni pale Mungu anainua watu.
Aya, sema amina. Hiyo yote ni kutafakari. Sema kutafakari. Tunaendelea. Tunaendelea. Tuko katika Marko 5:25. Watupatie hayo. Niendelee nisiendelee? Si nilihubiri juzi kama mnakumbuka. Juzi juzi hapa kanisani kwenye ibada ya kanisa, si ndio? Mwanamke alitoka damu miaka, eh? Kuna wale walikuwa wafanye kwa wale walikuwa. Si tulihubiri habari tukaongea nguzo nne. Unajua kwa nini nilipana hivyo? Sema amena kijana mwenzangu. Sema amena kijana mwenzangu. Nilipana nguzo nne kwa sababu nilijua nitakutana na wazee. Nikahubiri kama wazee wenzangu. Acha sasa nihubiri kama kijana. Tulisema nguzo ya kwanza alisikia, alitoa wasiwasi, si vile? Tukasema akasikia habari, kisha akachukua uamuzi, kisha imani. Si mnakumbuka? Lakini baba, mimi nataka kupa siri nyingine ambayo sikuongea kule, ambayo inabidi wewe kijana ndio uijue, ili kesho utakaposimama wao watajua tu ni uamuzi, lakini uamuzi, lakini wewe utakapopana hiyo siri itakuwa zaidi ya ile. Niseme nisiseme? Maandiko yanasema Yesu alikuwa njiani kwenda kumfufua mtoto wa miaka 12. Si ndio? Mtoto wa Yairo alikuwa anaenda kufufua mtoto wa miaka 12. Wangapi wako na miaka 12 hapa wafanye hivi? 12. Kale ka jamaa. Kuya nipiga picha. Kupika kwa na miaka 12. Tukapigie makofi. Nika special. Haleluya. Maandiko yanasema alienda kufufua mtoto ambaye alikuwa na miaka 12. Alipokuwa njiani, maandiko yananiambia ndugu yangu, kuna mama mmoja naye alikuwa na tatizo ya miaka 12. Sasa nikasoma maandiko, maandiko kaniambia Yesu alikuwa anaenda fufua mtoto wa miaka 12. Kukakuwa mwanamke naye alikuja kwenye mkutano mwenye naye alikuwa na tatizo ya miaka 12. Nikaanza fanya nini? Kutafakari. Nikaanza jiuliza. Hapa kutafakari unaanza hata kujiuliza swali. Ni kusema unasoma Biblia na unajiuliza swali, kwa nini? Nikauliza swali, kwa nini Yesu ataenda kufufua mtoto wa miaka 12 kisha pakuwe mwanamke ambaye atakuwa na tatizo ya miaka 12? Nikaingia ndani ya ulimwengu ya ufunuo. Sema ufunuo. Sema ufunuo. Nikaenda katika kitabu cha Ufunuo 4, maandiko yananiambia ya kwamba kwenye kiti cha enzi, sema kiti cha enzi, sema kiti cha enzi. Niseme nisiseme? Nipane siri nisipane siri?
Mzee, kamata sasa miaka 12 ya ule mtoto, changa na shida ya 12 ya ule mama, inanipa ngapi? 20.
Ukienda sasa katika kitabu cha Ufunuo 4, maandiko yanasema ya kwamba kwenye kiti cha enzi pako wazee 24 ambao asubuhi, mchana, magharibi wako nafanya praise, wako nafanya worship praise, wako na muabudu Mungu. Nikagundua ya kwamba mwanamke hakupokea uponyaji kwa sababu aligusa pindo. Hapana, alipokea uponyaji kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho palikuwa tayari 12 12 ikanipatia 24. 24 ni hesabu ya waabudiwa. Ni kusema ya kwamba alipona kwa sababu palikuwa hesabu ya waabudiwa.
Hiyo iko mahubiri ya watoto, lakini kijana njoo naipana. Sijuzi tukahubiri hapa wazee tukawaambia uamuzi ile inastahili wazee na wamama, Ndio? Yes. Lakini sisi vijana kwa sababu utaniuliza swali, mimi nilifanya university, wewe uko unafanya sekondari, utaniuliza swali, Yesu iko wapi? Na she tuguse nguo yake. Si utaniuliza ile swali? Kama kweli aligusa kapona kwa sababu aligusa, iko wapi na sie tumguse? Nitakwambia imani. Utaambia mzee, tangu nilianza amini sijapataka hata sense. Si ndio utaniambia? Kumbi kulikuwa siri. Tulisoma, tukatafakari, tukapokea ufunuo. Inaeleweka? Sinaeleweka ile? Mambo ni mengi, mifano ni mengi sana. Niseme ingine mfano. Kipofu Bartimayo, tunamjua. Bartimayo alikuwa kipofu. Ukisoma Biblia wazee wanatuhubiri Bartimayo alikuwa njiani, Yesu akakuya akamwambia Bartimayo, Bartimayo akapona. Sema amen, watu wanasema wote amen. Lakini wewe uko kijana mwenye maono, si ndio? Ulisoma utasema hapana. Sasa Yesu yuko wapi na sisi? Atufufulie vipofu. Utaniuliza ile swali. Ndio kwa maana vijana wengi kuna wale hawaelewe. Kwa sababu hawa wako tuna jamaa shaweka. Watu wako tuna tuhubiri hubiri vitu. Unaelewa? Sema amen nikupe siri. Tunasoma Bartimayo. Bartimayo babake alikuwa anaitwa Timayo. Ule Timayo alikuwa nani? Alikuwa mwenye hela, alikuwa na pesa nyingi sana. Na kwa wataalamu wa Biblia, Bartimayo kuzaliwa kipofu, aligeuka kipofu. Nikusema kwamba babake alikuwa na uwezo wa kumpeleka hospitalini afanye nini? Apone. Lakini Bartimayo akamtupa. Sema akamtupa. Akajikuta na kuwa peke yake. Sema amen. Sema amen. Nataka kupa ufunuo. Sema amen. Kitu cha kwanza, nilipokuwa nasoma ile historia, nikaanza kutafakari. Tungali tutafika kule, usiogope. Nikaanza kutafakari, nikakuta ya kwamba shetani hana macho. Shetani hana nalewesha. Hey, tumkemee shetani kwa jina. Si unaona? Uko na si wewe unaona? Kati ya mtu ambaye anaona na mtu ambaye haoni, nani anaongoza mwingine? Oh, alibeba biashara. Aje kipofu atabeba biashara. Sema amena nikupe ufunuo. Dada, walifanya nguvu yao wakaweka Bartimayo njiani. Sema njiani. Kitu ya kwanza ambayo inaonyesha shetani hana macho, mtu ambaye anaona hawezi kumpeleka mtu kwenye njia. Kwa sababu gani? Kuna mtu anaitwa Yesu Kristo, wanamuita njia ya uzima. Ni kusema kama ulitaka mtu akuwe kipofu, kwa nini utampeleka kwenye njia? Unasahau ya kwamba kuna Yesu ambaye wanaita njia ya uzima. Akipita pale, akikutana mtu ni kipofu, atamuponyesha. Ni kusema ni kwa sababu shetani hana macho, ndio kwa maana alimweka kwa njia. Angekuwa na macho angempeleka fasi hakuna njia.
Niendelee nisiendelee?
Ni kusema wanamuita Yesu njia ya uzima. Kitu maadui yako wako nafanya ni nini? Wadui yako wanachukua pesa yako, wadui yako wanakutangaza vibaya, wanasahau ya kwamba kadiri ungali na lalo na amko kwa na pumzi ya uhai, ingali
inawezekana. Nikusema maadui yako ni vipofu. Baba, niendelee. Kitu cha pili kilionyesha shetani hana macho. Maandiko nasema akamfanya Bartimayo awe si akakuwa kipofu. Yesu akapita. Bartimayo akafanya nini? Sema amen nikupe ufunuo. Kitabu cha Ibrania nasema hivi. Imani. Imani haije kwa kuona. Imani ija
kwa kusikia. Ni kusema shetani angekuwa na akili angemfunga masikio ili Yesu atakapopita asisikie. Lakini kwa sababu shetani ni pumbafu ya wapumbafu, akamfunga macho akaacha masikio, akasahau ya kwamba imani haije kwa kuona, imani inaija kwa ku.
Zakayo nani kipofu Bartimayo akasikia akasema, e mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akakuja akafanya muujiza, Bartimayo akafanya nini? Akaona. Oh, unalia sana, mimi kijana sina hela, kwetu sijui hivi. Angalia, ungali napumua, ingali inawezekana. Na hisi vijana wanielewa. Oh, bona wenzangu wanatembelea magari, mimi sina gari. Ungali napumua, ingali na. Mbona wenzangu wanavaa mavazi mazuri, mimi sivai. Ungali napumua, ingali inawezekana. Leo haujajua omba, lakini kesho utajua omba. Leo haujajua kuhubiri, lakini kesho utajua kuhubiri. Kwa sababu gani? Ungali napumua. Sasa shetani anachukua pesa, anachukua mavazi, anadhani maisha yako yataharibika kwa sababu hana macho. Angekuwa na macho angechukua pumzi. Kuna mtu anaweza sema amen. Sema sasa kufanya kazi. Hapa sasa njoo watu wengi wanatuogopa. Jogea mbele baba. Hapa sasa njoo mzee. Hapa njoo watu wananiogopa. Hapa njoo kwa itatuma watakuogopa na manga. Sio hapa. Oh, watasema huyu dada anahubiri Kiingereza, si ndio? Watasema kwa sababu alienda shuleni, si ndio? Ndio kwa maana anahubiri Kiingereza. Oh, anaongea vitu vizuri. Nijua aliisoma, si vile? Lakini ili wakukubali sasa kufanya kazi. Hapa sasa hautasoma tena, hautatafakari tena, utaanza tenda kazi. Kama Yesu maandiko nasema alifufua vipofu, alifufua wafu, na unaanza fanyia kazi, utashimama. Si ushasoma, ushatafakari kaka, utashimama, unaenda hospitalini, uniletee wagonjwa, unafanya kazi. Wagonjwa wanafanya nini? Wanapona. Pale tayari ushasoma, ushatafakari, imani inakuwa inaingia nguvu. Ni pale sasa unaona vijana tunakuwa kama wakicha. Unaona? Ni pale wakikupa microphone uongoze ibada, unahisi ya kwamba wote walikuja wagonjwa watapona. Unaanza kuifanyia so, uko na serious, ni kama unajiamini tayari. Kama ni kuomba ushaomba, kama ni kuenda kwa siri ushaenda, kama ni kujiima chakula ushajiima. Unaanza sasa ifanyia kazi. Ni pale Paulo anasema si mimi naishi, lakini ni Yesu anaishi. Ni pale dada utakaposhimama, haijalishi miaka yako, ule wa miaka 12, kuja huko, kuja, kuja, kuja haraka. Si unaona ana miaka 10 tayari ameshasoma. Ingia hapa rafiki yangu, si ameshasoma, acha tafakari, anaanza tendea kazi. Mnaona hii jamaa wanaipatia microphone, chukua hivi. Si anachukua, anaambia watu fire Holy Ghost. Unaona watu wanaanguka, watakaangalia. Ni katoto kadogo, kumbi ni mtoto mdogo, lakini aliye ndani mwake haiko mtoto mdogo, ni mtu mkubwa. Ndio pale atakapokuwa na ubiri, watu ambao walikuwa na mdharau kwa sababu ni mtoto mdogo wataanza kumheshimu, kwa sababu vitu watakuwa naongea vitakuwa zaidi ya wazee, vitakuwa zaidi ya wapasta. Na kama nilikuja Kenya nikukusaidia kitu tu moja, wenye walikuwa na kudharau kuona kama huwezi fanya kitu, nitakapotoka na kuenda wataona unaanza fanya vitu nabii alikuwa anafanya, na wataanza kukuheshimu. Ningetamani waanze kukuheshimu. Kajamaa katachukua microphone, sema fire Holy Ghost.
Fire Holy Ghost.
Unasikia kisa anaisema na nguvu, ni pale itasindikizwa na mafuta, itasindikizwa na uwepo. Ni kusema atakaposema vile, utaona wamama wanaanguka chini, utaona wababa wanaanguka chini. Pale hatuko na ubiri tena,
pale tuko nafanya kazi. Angalia, Maandiko yanasema wakapeleka Yohana Mbatizaji gerezani, akatuma watu, mwende mkamuulize Yesu, ni yeye Yesu atakuja wala hajakuja? Wanafika mbele ya Yesu wanamuuliza. Maandiko yanasema Yesu hakusema kitu, akakamata vilema akawaponya, akaombea vipofu wakaona. Yesu akawaambia, mwende mkamwambie Yohana muliona nini. Ndugu yangu, hawatatuheshimu tu kwa sababu tulihubiri. Hawatatuheshimu aka kajamaa kwa sababu tu alihubiri. Watakaheshimu pale kataanza ombea watu wanapona. Watakaheshimu pale ataanza ambia watu fire Holy Ghost, na inafanya kazi kwa watu. Na ni kitu ambayo nitakupatia jioni ya leo.
Ndio kwa maana tutakapoanza kuomba, usiangalie vazi yako, hapana. Usiseme mbona nasikia haya. Usiangalie, nitakuachia fire. Ile fire itaingia ndani mwako, utapokea uwezo pale popote utafika. Pale popote mguu wako utakanyanga, vitu vilikuwa viende vitaanza, kwa sababu kuna kakijana ka miaka 12
kalipita pale. Na ule kijana ni wewe. Nasema ule kijana ni wewe.
Hii kanisa itaendelea tu kwa sababu ya wazee. Hii kanisa itaendelea kwa sababu yetu sisi vijana. Kwa sababu yetu sisi vijana.
Unaanza sikia hasira ndani mwako?
Si unaanza sikia hasira? Ile hasira itatuma Baba anatupatia koti, zile tuliongelea jana. Atakapotuachia koti, Baba hatahubiri
tena, atabaki na ikala. Anaona sasa vijana wanasema fire, kanisa yote kule chini.
Unasema fire ya. Wagonjwa wote kule, uponyaji
itafanyika kwako.
Nasema itafanyika kwako. Nasema itafanyika kwako. Kama mimi niko naheshimika, niko kijana, ni kwa